Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Hiyo picha yenu hivi inachukua vizuri au tugeuke? Ngoja nikague.
Iko vizuri tu, iko vizuri.
Iko vizuri.
Mhashamu Baba Askofu, majengo yote katika makazi ya parokia na kanisa pia likiwemo ndani. Ujenzi huu ni sehemu ya majitoleo ya waamini na tuliamua kujenga ili kuimarisha basi ama kuweka ulinzi katika maeneo haya ya makazi, kwani kwa miaka mingi kumekuwa wazi, hivyo hapakuwa na usalama wa kutosha, mtu anaweza kapita sehemu yoyote ile. Basi tukaona kwa mwaka huu tuzungushe uzio. Hapa mbele tumeweka uzio wa ukuta, lakini huku tumeweka fensi ya waya ambayo ina takriban zaidi ya mita 600. Majengo yote yako ndani. Uzio huu utakuwa na mageti matatu. Geti la kwanza itakuwa ni geti kuu hili hapa. Geti la pili litakuwa pale kuingia makaburini, na geti la mwisho liko upande ule kule ambapo linajengwa kanisa jipya. Ujenzi huu umeanza takriban mwezi mmoja uliopita na mpaka sasa umegharimu shilingi milioni 10,306,000, lakini matarajio mpaka tutakapokamilisha mageti pamoja na finishing zote utagharimu zaidi ya shilingi milioni 15,406,000. Karibu uweze kukagua ujenzi wetu.
Nami nipende kwanza kuwapongeza kufikia hatua hii ya kuwaza kuona kuwa kuweka ulinzi stahiki namna hii katika maeneo ya parokia ni jambo la msingi sana. Parokia ni kama taasisi ambayo inahitaji kulindwa mali zake ambazo zipo kama ardhi na vyote ambavyo vipo juu ya ardhi ni vitu ambavyo vinapaswa kulindwa kwa nafasi kubwa sana, na walindaji wa mali hizo, pamoja na kuwa paroko yupo na wasaidizi wake watawa au paroko msaidizi, lakini pia ninyi waamini wenyewe ndio wenye jukumu kubwa na la kwanza katika kulinda mali za parokia. Kwa napongeza jitihada kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kufikia wakati huu kuamua kuwa sasa muweze kulinda maeneo yenu, lakini pia kulinda na mali zenu. Na hili mnalolifanya hapa lifanyeni pia sehemu zingine kwa kuwahamasisha kwenye vigango na sehemu mbalimbali walinde maeneo yao. Kanisa limekuwa ni kati ya taasisi ambazo zinahujumiwa sana katika swala la ardhi. Ardhi ikitelekezwa na watu kweli wakiwa wana shida wanazichukua. Kwa tuonyeshe wazi kuwa hatujatelekeza ardhi, ila tunaitumia, na ili tuonyeshe kuwa tunaitumia, kwanza tuilinde, tuizunguke ili tuwe ndani. Sasa mtu akiingia ndani, basi tutamwambia hivi kuwa huku ndani sisi tumejaa. Lakini sasa kama imebaki tu hivi, mtu kweli anaweza kuja kufanya lolote katika mipaka yetu na tukashindwa. Kwa hiyo niombe kuwa jitahidini kufanya hivyo pia na sehemu nyingine. Kwa awamu hii imefanya kazi nzuri na njema ya kupendeza, na basi tuone, tubariki na tupite tuone kazi njema ya mikono yenu ambayo kwa muda kama wa mwezi mmoja mmefanya hivi. Natumaini mtafika mbali na mtafanya mengi na makubwa zaidi mkiamua wenyewe kufanya hivi. Asanteni sana.